Moja kati ya matukio ya kupendeza na kuvutia katika ulimwengu huu ni tukio la sherehe, hasa sherehe ya ndoa. Tukio hili huwakutanisha watu kutoka katika makundi na rika mbalimbali. Watu huandaa mitoko, tabasamu huwa lipo kama lote la kutosha. Hii ndiyo siku pekee inayoenda kutimiza shauku ya kijana aliyesubiri kwa muda mrefu kupata mwenza wake. Tabasamu ndani ya shela hufurika. Shangwe, nderemo na bashasha za kila namna, hapa ndipo mahala pake. Karibu uweze kushuhudia sherehe ya ndoa kati ya Sijaona Lucas na Upendo Simoni iliyofanyika kanisa la Waadventista Sabato Mwatulole siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 12 2025. Jina langu ni Zefania Lucas, karibu. Naam, ndivyo tunavyoanza sherehe hii. Ni vijana wawili wakiwa katika suti nyeusi, mmoja akiwa ameshika Biblia na mwingine mwongozo wa kanisa, wakiwa wanatembea taratibu kabisa. Nyuma utapenda kuona mabinti wadogo warembo wakiwa na wao wamevalia magauni yao meupe safi yamenakshiwa, wakiendelea kuweka nakshi nakshi kuhakikisha kwamba zoezi la leo linakwenda kufanyika kwa uzuri kabisa, kuunganisha kati ya Sijaona Lucas pamoja na Upendo Simoni ambao linafanyika siku hii ya tarehe 14 mwezi wa 12 2025, kanisa la Waadventista Sabato Mwatulole Geita, Tanzania. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Harusi Yangu uendelee kupata mengi zaidi, lakini pia una nafasi ya kuweza kutufuatilia kupitia simu yako ya mkononi ama TV yako janja. Ingia YouTube na kisha tafuta Zeluma TV, utatupata kwa uzuri kabisa. Namna hiyo kwa uzuri kabisa, wanapendeza watoto kuwatazama namna ambavyo wanatembea katika namna ya kipekee. Lakini pia kwa upande mwingine unaona mabinti wengine tena wanakuja kwa uzuri kabisa, hawa wakiwa wameshika mito. Hii mito ina kazi yake hapo baadaye. Namna hiyo kwa uzuri kabisa inapendeza, hakuona namna ambavyo inavutia. Hakika matukio haya huwa ni nadra sana, huwa yanatokea mara moja tu, sio mara kwa mara. Namna hiyo hawa ni watangulizi wakiwa wanasherehesha ama kufanya kunogesha tukio hili liweze kuendelea kwa uzuri kabisa. Namna hiyo inapendeza, inavutia kuona namna ambavyo mabinti hawa wamepambwa kwa uzuri kabisa. Hapa ni kanisa la Waadventista wa Sabato Mwatulole Geita. Endelea kufuatilia matangazo haya. Namna hiyo mabraita wanazidi kuingia. Hawa nao ni mablaita, we hatari, wamenakshiwa namna ambavyo ukiwatazama wewe wanajua kujicontrol, wanajua kumachi baba, wanajua kutabasamu. Hey, ni hatari. Katika siku hii hakuna ambaye hajui kupendeza, wote wanaonekana katika mwonekano nadhifu, na wote baba, na wote baba ni warembo baba. Hii, wape hii. Inapendeza, inapendeza kuona tukio hili linafanyika kwa uzuri. Wadada warembo walionakshiwa, waliopambwa vizuri, wanameremeta, wanavutia. Hii ni kuonesha tu kwamba tukio hili la harusi ni tukio la muhimu sana lenye kuvutia kwa wengi. Hakuna mtu ambaye huwa hapendi harusi. Basi kama yupo huyo naye ni wa tofauti. Namna hiyo wadada wanazidi kupendeza. Tazama, nikimwona kwa mbali kule, huyu bila shaka ni mshenga. Huyu ni rafiki yake na bwana harusi akiwa amepiga suti moja hivi. Inapendeza kweli kweli. Bila shaka ukimwona amevaa hivyo yeye, basi hata bwana harusi unaweza ukatambua amevaaje. Taratibu kabisa na machi we wewe hehe, wape hii. Matukio haya huwa ni mara chache sana kuyaona yakifanyika, na ni wachache sana wanaoyafanya, watu wenye akili zao, watu ambao walitumia muda vizuri wakapanga mipango vizuri. Kwa pembeni namuona mrembo wake huyu naye akiwa anaenda kwa uzuri kabisa namna hiyo, taratibu kabisa. Ukiwaona hawa unajua kabisa tayari maharusi wapo karibu kurejea. Namna hiyo, tabasamu kama lote we, hii, wape hii, Mara hapiumiri. Inapendeza, inavutia kuwaona kwa mara nyingine tena Elisha pamoja na mke wake ambao na wao waliwahi kufunga ndoa miaka kadhaa iliyopita, wakiamua kushirikiana na maharusi wetu. Namna hiyo wanapendeza kwa uzuri kabisa. Wa vingwe sha. Twende ja. Safi kabisa. Naam, natazama nikaona kitu cheupe, hayawi hayawi. Sasa tayari yanakwenda kuwa mrembo mmoja ndani ya uzi mweupe akiwa na wazazi wake kushoto na kulia, wakiwa wameambatana naye kwa uzuri kabisa. Anakwenda wapi? Anakwenda kufanya nini? Huyu anakwenda kuwa mke wa mtu. Huyu ndiye Upendo Simoni. Huyu ndiye binti ambaye amemchanganya Sijaona na tayari alishamuona. Hehe. Himwe. Ngoja niwaache shuhudia nini kinachokwenda kutokea. Upande wa pili pia bwana harusi kijana mwenye shauku ya kuweza kumpata mke wake ambaye pengine amemnyima usingizi kwa muda mrefu, tayari leo anakwenda kumpata mke wake, anakwenda kumpata yule aliyemsubiri kwa muda mrefu. Hehe. Mama yake akiwa naye, yuko naye bega kwa bega, anahakikisha kwamba anampeleka mahali sahihi kumpata mtu ambaye amemchagua, akidhani na kuamini kwamba ni mtu sahihi kwake, na ndivyo hata tunavyoamini kwamba ni hivyo. Nikukumbushe siku hii pia asubuhi mapema kabisa ilinyesha mvua. Hii ni kuashiria pengine ni baraka ya tukio hili. Namna hiyo binti ameshafika kanisani, mama anatabasamu, baba naye yuko makini sana kuhakikisha kwamba binti yake anamfikisha mahali sahihi kwa usalama zaidi. Haya, huyu ndiye Sijaona Lucas. Anasema hajaona, lakini hajaona kwa wengine, ila kwa huyu Upendo ameona. Hii inapendeza na kuvutia namna hiyo, taratibu kabisa, nyuma akiwa ameshikilia kitu cheupe, mimi sijui ni nini, hata wewe unaweza ukatazama namna hiyo. Amefika na kabidhi wow. Safi kabisa, inapendeza na kuvutia kuona namna ambavyo unampatia mkeo, ni ishara ya zawadi anapotoka kazini na kumpatia mke wake zawadi, na mke naye anapokea kwa upendo na unyenyekevu mkubwa, magoti mpaka hansi wewe mara hapiumiri, taratibu wanaanza kwenda mwendo wa pole wakiwa wanamachi. Wewe enjoy mama, enjoy baba, leo ni siku yako, asikusumbue mtu. Akikupigia mwambie nipo kwenye kelele. Safi kabisa namna hiyo. Wacha twende sha wewe taratibu kabisa. Hii ni Zeluma TV, kipindi hewani ni harusi yangu, harusi inayounganisha kati ya Sijaona Lucas pamoja na Miss Upendo Simoni. Sherehe hii imefanyika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwatulole, na ndivyo unavyoishuhudia. Hii ni sherehe ya ndoa ya kuwaunganisha vijana hawa ambao wamependana kwa muda mrefu. Na kwa taarifa tu fupi ni kwamba Sijaona alihangaika sana kumpata binti huyu, alitumia mbinu nyingi mpaka watu wake wa karibu na Upendo ndipo walipofanya namna, ndipo kijana binti mrembo akaanza kufungua milango ya baraka. Ngoja nikuache. Matroni akiendelea kufanya kazi yake kwa uzuri. Huyu anaitwa Maria Mahera, mmoja kati ya mama aliyebarikiwa sana, ambaye anajitoa kuhakikisha kwamba Anasapoti kazi ya Mungu na hata hapa anafanya lililo jema pia. Namna hiyo kwa uzuri kabisa, Sijaona anatabasamu kama lote mara pyumi binye vapehi. Kwa vipindi hivi na vingine vingi, endelea kutufuatilia kupitia Zeluma TV, bofya palipoandikwa subscribe ili uweze kupata mengi zaidi, ambapo utapata nafasi ya kukutana na Zephania Lucas ambaye unasikia sauti yake hizi hivi sasa. Hizi sasa. Wacha tuendelee na sherehe yetu Harusi Yangu kwa uzuri kabisa, ndicho kipindi kinavyofahamika hivyo. Taratibu anapanda taratibu.
Ili aolewe na mwanaume huyu.
Naam, ule wakati sasa wa mzazi kuthibitisha kwa wote kwamba anamtoa binti yake kuwa mke halali wa mtu fulani ndio huu sasa.
Aseme ni mimi fulani bin fulani, toa fulani bin fulani aolewe na fulani bin fulani. Swali, ni nani anayemtoa mwanamke huyu ili aolewe na mwanaume huyu?
Mimi mama yake na Upendo Simoni ninamtoa binti yangu kuwa mke halali wa Bwana Sijaona Lucas.
Tuseme amina. Jamani, tuseme amina. Amina. Mzazi amewatoa kwa sababu ametupa ridhaa ya kuendelea, lakini bado naweza kuuliza hao wawili, labda katika mazungumzo, katika hotuba ya mchana, kuna mahali amesema kama hiyo ndio ndoa, nina jambo, nimeahirisha. Ila niwaambieni, hata ukiahirisha tutaenda kula. Hilo niwaambie, lazima tule. Utaahirisha, tunakuacha tunaondoka, sisi tunaenda kula, maana chakula kimeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiahirisha ni upande wako umeahirisha, ila sisi watu hatuwezi kumeza vidonge vya kuongeza hamu alafu tuambie umeahirisha kuoa. Lazima tule. Bwana Yesu asifiwe. Mpe maiki hapo bwana harusi, umuulize kama ana jambo, ana kitu. Umeliona, umelisikia?
Hapana, sijaona.
Kwa hiyo tuendelee. Sema amina. Kaa. Bi harusi na sasa, au umeona, umefikiria, unaona tusiendelee na mkakati huu wa kuwafungisha ndoa?
Hapana mchungaji, sijaona jambo lolote.
Wala hujasikia jambo lolote. Tuseme amina. Kanisa, kiukweli hata mimi sina pingamizi. Sasa nawaomba waende kwa wazazi wao, na nyie wazazi kaeni mkao wa kuwapokea sasa, waje muwape maneno ya mwisho mwisho, na kama kuna kanauli hawajawapa, maana baada ya hapa atakuwa mke wa mtu, atakuwa mume wa mtu. Kama hujapewa nauli, iombe mapema uwe nayo, maana baada ya kufungishwa ndoa tunabadilisha wallet na hamia upande wa pili. Kwa hivyo ndio muda, naomba mwape kale ka muziki kaliko waleta ndani, watembee tu taratibu, waende kwa wazazi wao. Huenda mzazi naye kuna jambo ambalo hatujampa maiki kusema, ila atakunong'oneza upendo. Ila ukienda upendo moja mbili, vivyo hivyo mama akamwambia sijaona, sijaona, nadhani kuna jambo moja mbili tatu. Baada ya hapo atarudi ili tuendelee. Wape wimbo, simameni. Nenda kupata mke. Mama, nipe ushauri wa kwenda nao. Na wewe mama mwambie mwanangu, sijaona, usiyaogope mashera, mashera ni mashera tu, asiyaogope mashera. Hivyo hivyo kwa bibi harusi nao watamwambia upendo, usiogope masuti na matai, hayo ni ya muda tu, hayo nayo yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukakaa mara mkazungumza.
Mkakaa ukamtia moyo. Sawa? Basi kama mpe maneno ya kumtia moyo kijana wako, mwelekeze. Na kama kuna shangazi, kuna nani, ndio muda wa kumwambia maneno ya kwenda, jambo la kumjenga, jambo la kumtia moyo, jambo la kumwelekeza namna ya kuishi maisha ya ndoa. Maana hao tangu wazaliwe hawajawahi kuingia katika ndoa. Upendo wamemaliza. Hii inaonyesha kwamba anasema mtoto wetu usichelewe, nenda, hii ni fursa. Useme amina. Hii ni fursa. Kuolewa ni fursa, usichelewe, nenda. Na kule mama sijaona na mwanangu, nenda, maana chombo kimeandaliwa, mwanangu nenda. Sasa mpungie mkono, mwambie mama naenda kuoa. Mwambie wazazi mimi naenda kuolewa. Pungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona leo amefurahi kuliko siku zote za maisha yake. Tembeeni wapendwa, tembeeni. Tembeeni, ndio raha ya kuoa kanisani. Inakuwa ni mbashara, ni mchana kweupe, sio usiku wa manane. Mchana kweupe, kila mmoja anakuombea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukio linalofuata, namuomba bwana harusi achukue hatua ya kutembea aelekea aliko bibi harusi. Huenda alipoenda kusema na wazazi walimbadilishia. Ndio wazazi nao wana mambo. Ndio akasema ngoja tubadilishie, kama Yakobo alivyotendewa, alimtaka Raheli akapewa Lea. Sasa rafiki, kabla tujaenda kuwapa viapo, naomba utembee ujithibitishie kwamba ni yeye upendo uliyemchumbia. Ukishakubali ni yeye, tutakuwa tunaendelea na ratiba yetu. Bwana akubariki. Tembea kwa muziki huo. Tuendelee kusema amina kubwa. Mwanaume haendi kuoa akiwa ameweka mikono mbele. Unaenda kuoa ukiwa umevimba. Bwana Yesu asifiwe. Tembea. Tembea kabisa mpaka nikwambie umefika. Tembea. Tuseme amina. Tembea, tembea, tembea. Usinipunguzie mwendo. Tembea. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Haya. Hapo hapo. Sasa nauliza swali. Mpe mic. Hebu tembea mpe mic. Afunue kwanza. Tafadhali funua. Baada ya taratibu, mbona unawaisha? Huwa hatuna haraka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwenu hii taratibu, ila kwa uhakika taratibu. Taratibu. Taratibu, taratibu, safi. Safi, safi. Sasa Upendo, angalia juu sasa, ili naye kuangalia uso kwa uso, alafu mpe macho, macho kwa macho, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, usawa wa kati, muangalie. Naomba muangalie mwenza, usiangalie madirisha. Madirisha sio dili kwa leo. Leo uso kwa uso, muangalie usoni, angalia usoni, wala usiaibike, mpe uso. Alalalala, tutairishe. Mpe uso, mpe macho ili akuone vizuri. Naomba unakili sura yake, hata akipotea utasema kweli ni huyu. Mpe uso kabisa, mpe macho, macho mbele, usawa wa kati, sawa. Mpe macho, wala usiueue macho. Mpe macho. Liza. Bwana sijaona, Bwana sijaona.
Ndio pastor.
Sauti ipo?
Sauti ipo.
Mbona inapungua? Sauti ipo?
Sauti ipo.
Haleluya. Sijaona.
Ndio pastor.
Huyu ndiye Upendo uliyemposa kama mchumba wako?
Ndio, ndio.
Umejuaje?
Sura yake alivyo. Ndio.
Haleluya. Hiyo wanawake hampo, mmesafiri. Mbona amina zinapungua? Tuseme amina. Basi waweza kurudi. Ya ndoa takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko, na hata Yesu Kristo mwenyewe aliingia katika ndoa takatifu kule Kana ya Galilaya, na nasema kwa kufanya hivyo alidhihirisha ndoa. Yes.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Na kwako. Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Sijaona Lucas Malenja na kutwaa wewe Upendo Simoni Mlishwa uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Amen. Mpe ahadi. Haleluya, wanawake tuseme amina. Amen. Amen. Amen.
Wote.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema. Asante. Nawasihi watu wote mlioko hapa washuhudie kwamba mimi Pendo Simoni Mrwisha na kutwaa wewe Sijaona Lucas Malenja uwe mume wangu halali, na ndoa niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Amen. Sema amina, mpe ahadi. Basi lala kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Lala, lala, lala. Wala usiamke, ulale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulale mpaka majogoo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaamka kabla ya jogoo kuwika? Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake semeni amina na vigelegele. Kuku. Kumekucha.
Naam, ule wakati sasa wa kwenda kutimia shauku ya hawa wawili umekwenda kuwadia. Ni wakati ambao wawili hawa, sio hawa tu na wengine wote, husubiri kwa hamu na shauku kubwa, wakitamani ufike, na pengine hawataki stori zingine tofauti na kusikia kauli ya mchungaji akisema mmekuwa mke na mume.
Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiutenganishe. Kwa sababu Sijaona pamoja na Upendo wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake.
Na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana mikono kama mnavyoona. Sasa mimi Mchungaji David Moses Arumba, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na watangaza hawa wawili kwamba wamekuwa mume na mke yapata saa 7 na dakika 34 kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba mwema, Mungu mkuu, Yehova, wewe ulianzisha ndoa takatifu, wewe uliyesema si vyema mtu huyo awe peke yake, na leo sauti yako imejirudia kusema si vyema Sijaona awe peke yake. Ndio maana umemleta Upendo waungane pamoja naye katika ndoa hii takatifu kulingana na amri yako. Kristo, jina lako litukuzwe milele na milele. Baba mwema, naomba baraka juu ya watoto wako hawa. Kama walikuwa na maradhi, walikuwa na dhambi, walikuwa na mapungufu, tangu sasa yayeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama walikuwa na maumivu fulani fulani, naomba kupitia kuunganishwa katika ndoa takatifu wakawe na nguvu ya ajabu ili jina lako likatukuzwe. Baba mwema, kabariki ndoa yao na familia wanapoenda kuianza. Yesu, wafanikishe katika shughuli za kiuchumi, pale wanapofanyia shughuli zao wakaone mibaraka. Kila watakalolitenda wakiwa pamoja wakiomba, Yesu usikie na kuwatendea. Wape mibaraka, wakawe ni furaha kwa jamii inayowazunguka. Wazazi wakajivunie na kusema hakika watoto hata wengine ambao hawajapata kuolewa na kuoa kupitia ndoa hii, nao wakajiunga katika ndoa takatifu.
Naam, hayawi hayawi sasa hatimaye yamekuwa saa 7 na dakika 34 kwa mujibu wa mchungaji, wamethibitishwa kuwa mke na mume, yani Sijaona ni mume halali wa Upendo. Hi. Malaha pyumili. Kama ukisikiaga ni malaha pyumili, basi ndio haya hapa. Ndipo ndivyo hata hapa unashuhudia wanatia saini kuthibitisha hilo kwamba mimi Sijaona, nimethibitisha huyu nimemuoa. Sijui wanasaini vitu gani, lakini hii inathibitisha kwamba tayari ni mke na mume. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mwisho wa sherehe hii ni mwanzo wa sherehe nyingine. Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha harusi yangu. Nilikuwa nami Zefania Lucas. Fruchazi MJ amefanikisha kipindi hiki kwa kuwa nyuma ya kamera. Endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa muhimu. Sijaona Lucas pamoja na Upendo Simoni wamekuwa mke na mume tarehe 14 ya mwezi wa 12 2025, kanisa la Waadventista wa Sabato Mwatulole, Geita, Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.